Jambo, karibu sana kwa The Other Mwalimu. Ningependa kuanza kuweka video za hatua ya intermediate level video kwa channel yangu. Kwa hiyo leo tutaanza kuangalia website, tutaanza kuangalia tovuti na inaitwa Storybooks Canada. Na story ya kwanza ambayo nafikiri iko na maana ni Ninapenda Kusoma au Napenda Kusoma. Ni kuhusu mvulana ambaye yeye huyu anapenda kusoma, anapenda kusoma vitabu. Sawa sawa. Na yeye anatafuta tafuta mtu katika familia yake ambaye anaweza kusoma kitabu kwake, anaweza kumsomea. Sawa sawa. Anasema hapa, ninapenda kusoma au napenda kusoma.
Ninapenda kusoma. Ninapenda kusoma.
Sawa sawa. Anaanza kutembea nyumbani kutafuta mtu ambaye anaweza kumsomea, kusoma kwake, kusoma kitabu kwa mtu. Anaanza na mdogo wake. Anajiuliza, nimsomee nani? Nimsomee nani? Maana nisome kwa mtu, nisome kwa nani? Sawa sawa.
Nimsomee nani?
Anaingia kwenye chumba, anaingia chumbani na anasema, mdogo wangu amelala. Sawa sawa, ni kaka yake mdogo na yeye analala.
Mdogo wangu amelala.
Sawa sawa. Anajiuliza tena kwa sababu hapa mdogo wake analala. Analala usingizi, hawezi kumsomea mdogo wake. Sawa sawa. Anaendelea kutembea. Anajiuliza, je, nimsomee nani? Sawa sawa. Hapa unaweza kuona anatembea nyumbani. Anatafuta mtu ambaye anaweza kumsomea. Sasa ameingia jikoni na anaona bibi na mama. Huyu ni mama yake na huyu ni bibi yake. Bibi ni mama wa mama. Sawa? Na wako jikoni sasa. Kisha mtoto anasema, mama na bibi wana kazi. Mama na bibi wanafanya kazi. Labda mama na bibi wanapika chakula cha jioni. Sawa. Wako bize. Sawa. Tunasema kwa Kiswahili au Tanzania tunasema wako bize. Mtoto anaendelea kutembea. Sawa sawa. Anatoka nje, anaenda nje, anafikiria watu wawili hapa. Anajiuliza, nimsomee nani? Nimsomee nani?
Nimsomee nani?
Mm-hmm.
Ametoka nje sasa, anaenda kwa baba na babu. Anasema baba na babu wana kazi, maana baba na babu wanafanya kazi. Kwa hiyo baba na babu hawapatikani, na mtoto hawezi kusoma kwa baba na babu, hawezi kuwasomea. Sawa sawa. Tunaona hapa babu na baba au baba na babu wanatengeneza gari. Sawa sawa, wote wako nje ya nyumba. Hiyo ni nyumba, tunaona miti miwili hapa. Wako nje ya nyumba na baba na babu wanatengeneza gari, wana kazi. Kisha halafu mtoto amepata wazo zuri, anasema au anauliza kwanza, nimsomee nani? Nisome kitabu changu kwa nani? Nimsomee nani? Wazo zuri ni anasema nijisomee mwenyewe, maana anataka kusoma mwenyewe, anataka kusoma peke yake, anataka kusoma peke yake. Sawa sawa. Kwa hiyo amesema nijisomee mwenyewe, na hiyo ndio mwisho wa story. Asante sana, natumai umeweza kuelewa vizuri zaidi katika kiwango cha intermediate. Sawa sawa, nashukuru. Asante sana, kwa heri.